Alladhina stakbaru, wale ambao waliojifanya kuwa na kibri wakaikataa imani, waliojifanya kuwa na kibri wakakataa kumtambua Shuaibu, waliojifanya kuwa na kibri hawataki kuishi katika mfumo rasmi. Humul ladhina stakbaru, wakubwa hawa ambao wanataka kusema maneno Allah atusimulie, anatuambia min qaumihi, wanatokana na watu wake Shuaibu, ambayo Allah amepelekwa awafikishie ujumbe. Min qaumihi, hawa wanaosema hawatokani na taifa la nje, hawa wanaosema sio kwamba hawamtambui Shuaibu, lakini wanasema kwa sababu ya kuangalia maslahi yao. Wameamua kuyachagua maslahi yao ya dunia, vyovyote na iwe, lakini tutaishi hivi. Ndio Allah anatuambia qala almalau min qaumihi, wakasema wakubwa katika watu wa Shuaibu, alladhina stakbaru, katika wale walioikataa tauhidi ya Allah, katika wale waliomkataa mtume wa Allah, walisema kumwambia lanukhrijannaka ya Shuaibu, wallahi wallahi wallahi, tutakuhamisha, tutakutoa, taka usitake Shuaibu, walladhina amanu, tutawatoa na wale walioamini, maaka, pamoja na wewe, min qaryatina, kutoka katika nchi yetu ya Madian. Tulikuwa tukikutarajia, tukikuona kuwa mtu wa busara, tukiona kuwa mtu utakaye kuja kushika nafasi, kad kunta fina marjua, tulikuwa tukikutaraji. Leo unakuja unatuambia annaabuda Allaha wahda, tumuabudu peke yake Allah subhana. Alafu unakuja kutwambia katika utaratibu wa biashara na mifumo yetu ya uchumi kuwa yote ni haifai, tutekeleze kama unavyotaka wewe Shuaibu. Lanukhrijannaka, wallahi tutakuhamisha, tutakutoa kutoka katika ardhi yetu ya Madian. Walladhina amanu ma'aka, hautatoka peke yako, tutawatoa na wafuasi wako walioamini pamoja na wewe. Min qaryatina, kutoka katika nchi yetu, katika mji wetu, katika kitongoji chetu. Au kama unataka salama ubakie kuwa mwananchi wa nchi hii, lataudunna fi millatina, murejee muwe rasmi katika mfumo ambao tunaoishi kabla ya ujio uliokuja nao. Na haya ndiyo maneno ya wakubwa wa dunia. Siku zote wakubwa wa dunia, yanapokuja maneno ya Allah tabaraka wa taala, kwao wao inakuwa vikwazo. Watu waliopelekwa na Mwenyezi Mungu, wale wajumbe watatu aliyowazungumza Mwenyezi Mungu katika surati Yasin, mwisho wake waliambiwa na watu wa nchi ile, la illam tantahu, hili mlilokuja nalo kama hamkuliacha mara moja, lanarjumannakum, wallahi wallahi tutawapiga mawe. Lanarjumannakum wala yamassannakum minna adhabun alim, Na hamtabaki salama. Kutoka kwetu itawafika adhabu kali, hatutawaacha salama. Kwa sababu gani? Wanavyoamini watu wa nchi ile, wanasema inna tatayarna bikum, sababu kubwa toka mmekuja ninyi tunaona mambo hayendi sawa. Kwa hivyo wanatolewa mitume wale na wafuasi wao, si kwa sababu wamefanya jambo lolote lililobaya, lakini wanataka mfumo ubadilike. Mwenyezi Mungu akimzungumza Nabii Muhammad anamwambia wa idh yamkuru bika alladhina kafaru. Kumbuka Muhammad, njama na mikakati iliyokuwa ikipangwa na wale waliokufuru. Liyakutuluka, moja walikuwa wanapanga mikakati wa kuue, ikishindikana hilo wakutoe waende wakakutupe mbali huko majangwani, majabarini huko, au liyuthbituka, au wakutie jela. Allah anasema wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirina. Wanapanga mikakati hiyo na Mwenyezi Mungu alishaandaa cha kuwalipa. Wallahu khairul makirina, na siku zote Mwenyezi Mungu ni mbora wa kujibu mapigo. Kwa hivyo tunamuona Nabii Muhammad pamoja na kwamba hakuwahi kuuawa, lakini watu wa Maka walishakuwa na nia hiyo. Shuaibu alaihi salam na yeye anaambiwa atafukuzwa. Lutu alaihi salam tumeona anaambiwa akhriju ala Lutin, watoeni wafuasi wa Luti. Kwa nini? Innahum unasun yatataharun, hawa watu wanajifanya wao wasafi, sisi wachafu, watu wache, lazima watolewe. Kwa hivyo hii ndiyo mfumo wa makafiri wote duniani mpaka kesho, mpaka Mwenyezi Mungu atakapoirithi dunia, kwamba watu wakisimama katika haki na kuitangaza haki anavyotaka Allah tabaraka wa taala, wakubwa wa dunia hilo linawachukiza, na ikiwezekana mtu atatafutiwa kwao. Lanukhrijannaka ya Shuaibu, tutakuhamisha Shuaibu kwa viapo, lamul qasami na nuni taukidi thaqila, alafu kuna kafu ya khitab. Asije akafikiria Shuaibu viapo hivi na kutolewa huko anataka kutolewa mtu mwingine, bali khitabu inaelekezwa kwake. Lanukhrijannaka ya Shuaibu, wallahi wallahi tutakutoa, tutakutoa Shuaibu, walladhina amanu maaka, na wale walioamini pamoja na wewe, min qaryatina, tutawatoa katika nchi yetu, au lataudunna fi millatina, au nyinyi muamue kurudi katika imani na mfumo ambao sisi tuko katika mfumo huo. Haya ndiyo maneno walioyasema wakubwa katika ardhi ya Madian. Qala Shuaibu hakutishwa. Shuaibu bado alisimama katika msimamo wa da'wa, akasema awalau kunna karihin. Kuna majazi hadfi hapo, maana yake Shuaibu amesema turudi tuje kuamini, tuje kuishi katika mfumo mnaoutaka nyinyi, hata kama sisi huo mfumo haturidhiki nao, tunarudi vipi? Awalau kunna karihin, tutarudi mnakokutaka nyinyi, hata kama sisi wenyewe Haturidhiki na mfumo munaoishi nyinyi. Mfasiri anatuambia aqsamu ala ahadil amraini, wakubwa hapa waliapa kufanya jambo moja kati ya mambo mawili, imma ikhraju Shuaib wa atba'uhu, imma kumtoa Shuaibu na wafuasi wake, wa imma alaudatu ila millatihim, au warejeshwe katika mfumo wanaoutaka wenye dunia, ai ila alkufuri. Haya maneno wameyaleta katika sura kama kwamba Shuaibu kabla ya kuwa mtume na kutangaza dini, kama kwamba alikuwa anaishi na wao pamoja, baada ya kupewa utume kama kwamba amewaacha. Kwa hivyo ndiyo maana wanamwambia au la taudunna, au mrejee, kama kwamba walitoka. Lakini uhalisia Shuaibu kama walivyo mitume wengine wote, maasumuna kabla nubuwati wa baada nubuwa, wanakuwa wamehifadhiwa kabla ya kupewa utume. Kwa maana hiyo Shuaibu hakuwa katika mila na utamaduni wao hata kabla ya kupewa utume, lakini hawezi kurudi katika utamaduni huo kwa sababu hakuwamo katika utamaduni huo. Labda katika maana ya kwamba kurejea kwenyewe anyamazie yale yanayofanyika, afanye kama kwamba hayaoni.